Kilwa Kisiwani na Songo Mnara ilikuwa ni miji ya biashara ya Waswahili na ustawi wao ulitokana na kudhibiti biashara katika bahari ya Hindi ya nchi za Kiarabu ikiwemo India na China katika karne ya 13 na 16, wakati dhahabu na pembe za ndovu kutoka bara vilibadilishwa kwa fedha, shanga, manukato, vyombo vya udongo vilivyonakshiwa na vile vya kauri ya China. Katika karne ya 11 hadi 14, Kilwa Kisiwani ilitengeneza sarafu yake yenyewe. Bandari kubwa Kilwa Kisiwani ilitumika kuanzia karne ya 9 mpaka karne ya 19 na ilifikia kilele cha ustawi katika karne ya 13 na 14 katika biashara. Mwaka 1331 mpaka mwaka 1332, msafiri maarufu Ibn Batuta alifika kisiwani hapo na kueleza kuwa Kilwa ni miongoni mwa miji inayopendeza duniani. Masalia ya Kilwa Kisiwani yameenea katika sehemu kubwa ya kisiwa hicho, lakini mengi yao hayakufukuliwa. Magofu ya Songo Mnara yaliyoko ncha ya kaskazini mwa kisiwa yana misikiti mitano, jengo la kasri na kiasi cha nyumba za kuishi 33 zilizojengwa kwa matumbawe na miti ya ndani ya kuta. Visiwa vya Kilwa Kisiwani na Songo Mnara vina ushahidi wa kipekee wa kupanuka kwa utamaduni wa mwambao wa Waswahili, uenezaji wa dini ya Kiislamu Afrika Mashariki na ustawi usio wa kawaida na mkubwa wa biashara katika bahari ya Hindi kuanzia zama za kati za 1100 mpaka 1500 hadi zama za kisasa. Kilwa Kisiwani na Songo Mnara ni maeneo mawili ya kiakiolojia yenye umuhimu mkubwa katika kuelewa utamaduni wa Kiswahili, uenezaji wa dini ya Kiislamu katika mwambao wa Afrika Mashariki na biashara kubwa katika zama za kati. Eneo hili lilikaliwa kuanzia karne ya 9 hadi karne ya 19 na kufikia kilele cha mafanikio katika karne ya 13 na 14. Vyombo vya kauri na vitu vidogo vidogo vilikusanywa wakati wa uchimbuaji vina uthibitisho wa kipekee wa biashara na hatimaye ubadilishaji wa utamaduni wa Kilwa, na kwa kiasi kidogo Songo Mnara ilihusika. Kauri ya China na vyombo vya nakshi vya Kiarabu vya rangi moja viliendelea kuwa ni njia ya mfumo wa biashara ya kubadilishana bidhaa hata baada ya chumba cha kutengenezea sarafu mjini Kilwa kuwepo. Kilwa ilijivunia uwepo wa sarafu hii ambayo iliwasaidia wenyeji wa mji huo kuwa na mfumo mzuri wa biashara. Kumbukumbu zote hizi zimehifadhiwa katika mji wa Kilwa na kuendelea kutolewa kwa vizazi na vizazi. Unaweza kwenda kutembelea visiwa hivi ukiwa na Jel Holiday Tours. Karibu Jel Holiday Tours na utimize uzalendo.